Wakati Chama cha Mapinduzi CCM kinatimiza miaka 48 ya kuunganishwa kwa vyama viwili vya ukombozi Afrika ASP na TANU mnamo Februari 5 mwaka 1977, viongozi wa chama hiki wanaelezea hisia zao kuhusu miaka 48 ya chama.
Ya Dr. Samia anasimamia malengo hasa. Kwa sababu tuseme nini malengo ya Chama cha Mapinduzi? Chama hichi sio chama cha matajiri. Chama hichi wenyewe wafanyakazi na wakulima. Na chama hichi hususan kimetoka kwenye malengo yake ni jambo la kujitolea. Na kipo kinafanya au kinaendeshwa na Dr. Samia, kimefikia malengo ambayo anayoyataka. Hivi karibuni umeona tumebadilisha baadhi ya vifungu vya katiba yetu kuwapelekea wenyewe wananchi chini, hususan wenye viti wa mashina, lakini pamoja na kamati tekelezaji na kamati za siasa kwenye matawi, ili wa kuwahusisha moja kwa moja wawe na maamuzi ya kudumu kwenye chama chao. Hayo ndio malengo ya kuanzishwa chama hichi. Chama hichi kimeanzishwa kwa malengo hayo, lakini chama hichi kimeanzishwa kwa kuchukua dola na kuongoza nchi hii, lakini kwa kuwajali wanyonge na maskini wa nchi hii. Mafanikio ni makubwa. Mafanikio ni makubwa sana. Kwanza tukielewa mafanikio yetu, nimekuja tunarudi kwenye ilani ya chama. Ilani ya chama inatekelezwa vizuri. Sasa mafanikio yale yanapata kwa kutekeleza ile ilani. Hebu tizama sasa katika kipindi hichi cha miaka 5 tuliyotoka nayo na miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, nini kimefanyika? Miradi mikubwa ya kimaendeleo, lakini hata ukitizama budget, kama juzi nimerudi katika mkoa wangu wa malezi Katavi, zimetumika 1.39 trillion kwa miaka 5. Utakuta ni fedha nyingi za maendeleo. Na bajeti yetu ya Tanzania inapofika 60% inakwenda kwa wananchi, hiyo tunaita bajeti ya maendeleo. Kwa hivyo hao wote ndio Chama cha Mapinduzi kinasimamia jambo hilo, lakini maendeleo haya yanapatikana kwa mafanikio makubwa sana. Chini ya mwenyekiti huyu huyu ambaye tunamsema Daktari Samia Suluhu Hassan, amebadilisha mambo mengi ya kiteknolojia. Mwanzo kila wilaya yetu ya hapa nchini na mikoa yake kuna wifi ambayo ipo kule, lakini vile vile kuna wa vijana wengi wa TEHAMA wamesomeshwa kuingia katika mfano huu. Lakini jambo jingine tunaweza tukafanya video conference nchi nzima, wakati mwenyewe mwenyekiti yuko pale Dodoma, tunaonana bila wasiwasi wowote kwenye wilaya zake na kwenye sehemu na mikoa yake yote. Kwa hivyo moja lilopatikana ni hivyo. Kiteknolojia, kuwa na wifi kwenye wilaya zamani hakuweza kupatikana, hasa chama cha siasa. Ilikuwa kwenye serikali au kwa watu binafsi wafanya biashara, lakini leo tumekuja mpaka hapa kwetu ndani ya wilaya zetu zote zina wifi, tunaonana, tunafanya video conference, tumesomesha vijana wetu, lakini kubwa mpaka kadi zetu sasa zimetoka kielektroniki. Na juzi mlikuwa tumefanya ushajiishaji wa vijana kujiunga na chama chetu, na mtagundua kuwa tumeanza kupata wanachama sasa hivi milioni 12 kwenye Chama cha Mapinduzi. Na huo unatupa uthubutu sasa kuambia hata kwenye uchaguzi ujao Chama cha Mapinduzi kinaweza kikashinda kwa asilimia kubwa sana. Ya, hiyo haiachi kwa sababu kwanza ukiwasema kiongozi lazima uwe na maadili. Sasa kiongozi yote ambaye hana maadili basi tutaweza kumtoa. Na ndio maana tumeanza kamati za usalama na maadili ndani ya matawi yetu, ndani za wadi zetu, ndani ya jimbo, ndani ya wilaya, lakini hata taifa au mkoa, mote mna kamati za maadili ili kupimana. Si tu viongozi, hata wanagombea ubunge na uwakilishi ambao ndio viongozi wetu na madiwani, tutawapima kwa dhamira yao, tutawapima kwa uongozi wao, tutawapima kwa maadili yao.
CCM inaendelea kuresist kwanza kwa kuweza kuwafundisha vijana yake kwenye madarasa ya itikadi mbalimbali, kuwafundisha siasa hizi za CCM, siasa za ujamaa na kujitegemea kwenye makambi mbalimbali, kuweka madarasa ya itikadi katika majimbo. Lakini kubwa unaona tuna vuguvugu la kuwapitia wazee ili kuwahoji, kuturisisha yale mazuri ambayo waliokuwa wanayafanya ili na sisi tuweze kuyatekeleza mambo yale. Lakini ukiangalia hivyo kweli viongozi wote wa zamani wanapotea, lakini hata kabla ya kupotea tumeweka mabaraza ya wazee kuanzia kwenye matawi ili kurisisha mfumo mzuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi hakitaweza kushindwa kirahisi kwa sababu kina mfumo ambao umekaa tangu kwenye matawi na mashina. Sasa hili bado sisi tutaendelea kurisi na tutaendelea kulifanyia kazi ili na hao wanaokuja chini yetu tuweze kuwapa miongozo ili waweze kuendeleza chama hichi. Chama hichi sasa duniani kimebaki pamoja na CPC tu ya China peke yake, na ndio chama kikongwe. Na si rahisi kushindwa kwa sababu ya mfumo wetu. Tuna wanachama wengi wa kutosha, tunakwenda kwenye demokrasia, na mwenyekiti mmeona juzi tu alikuja na 4R ambazo zitaweza kutujenga zaidi nje na ndani ya kimataifa.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha